Sakuwabwira wana walungu wakabundo ganga ndindindi wakabundo ganga sita kwa lungu sakuwabwira wana walungu waka.
Mganga, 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 mambo yamebadilika, mambo yamechange, mambo yamekuwa tofauti.
Kuna nini tena?
Kuna watu wasumbufu sana, wasumbufu kama kasongo, yani wanasumbua kama kasongo wanavyosumbua chui porini.
Wewe si nimekuelekeza kwamba uende ukamuite mara 7?
Yaani mganga, huwezi amini, nimekaa zangu nimetulia hapa, vinarudi moja ali mbili ali tatu ali, sijafika hata nne, nakuta nagongana na mtu nyuma, najua ni ali, kugeuka hivi yule yule jini msumbufu msumbufu. Tumemkimbia Dar es Salaam, huku tena akaja tena huku.
Unakumbuka nilikwambia kabisa kwamba usije ukafika mara 8, ishia mara 7 tu. Kwa hiyo ina maana hata 7 hujafikisha.
Imefika wapi? Mtu katokea.
Sawa sawa.
Mganga, mimi nataka yule tumpe adhabu. Tena yule tumfungie kwenye kikopo kidogo kama tulivyomfungia yule jini zai kipindi kile. Huyu ndo tumfungie humo, tutie na maji yenye pilipili na chumvi, awashwe mpaka akome na upupu humo humo.
Sikiliza.
Awashwe mpaka aseme yeye binadamu ana roho mbaya.
Nimekuelewa. Ila leo ni siku ya Jumamosi. Leo Jumamosi huyo jini ana nguvu. Kwa hiyo tutamfungia siku ya Jumanne. We nenda kajue shughuli zako, ila Jumanne mapema njoo hapa.
Yaani hapa mganga tunaongozana mimi wewe mguu kwa mguu hadi kilingeni kwako. Mimi siwezi kwenda tena huko. Unataka nifanye nini? Kama hali kapotea mimi je? Nenda kulala kwenye kilinge chako mimi.
Sikiliza Ibra. Mimi nimekwambia we leo nenda kakae mwenyewe ulipofikia, jini leo hata kuzuru. Ila Jumanne njoo tumfunge. Kuwa na amani. Leo hakuzuru.
Hawezi kunizuru.
Leo hakufanyi chochote. Japokuwa ana nguvu siku ya leo lakini hawezi akakuzuru. We nenda Jumanne njoo hapa mapema tuje tumfunge.
Mimi mganga nakuwa pia sasa hivi nina hasira.
Una hasira eh?
Nina hasira. Akitokea kwanza nambaka tena mimi. Nambaka yule.
Umalaya tu.
Nambaka mimi.
Umalaya tu. Sita kwa lungu sakuwabwira wana walungu wakabundo ganga ndindi.
Msanyani.
Abitate.
Sasa leo tumekutana hapa, kuna jambo la msingi tunataka tulizungumze. Lecho, leo tumepata mgeni. Huyu mgeni wetu anatoka mkoa wa Rukwa. Amekuja kuungana na chama chetu cha kichawi. Karibu sana.
Asante mkuu.
Recho, mbona Maria simuoni hapa?
Ah, Maria mkuu amepata kakigoda. Nako kakigoda sasa hivi mkuu ndo anakolingia. Na ndio maana hata kwenye kazi zetu anakuja mara chache sana.
Maria nilishamshtukia tangia mwanzo, na ndio maana wewe nikakuweka kipaumbele. Sasa huyo Maria, hicho kigoda hicho tutakishughulikia, na hiyo kazi nitampa Bella.
Sawa.
Bella, hiyo kazi utaifanya wewe. Nataka uende kwa Maria ukachukua kile kigoda kiweze kukusaidia katika safari zako. Tuko pamoja?
Ndiyo mkuu, hiyo kazi nitaifanya mara moja sana.
Sawa. Recho, naomba uniambie imekuwaje kazi yangu niliyokupa.
Mkuu, kazi ya safari hii ni ngumu sana. Maana jini kila ninapotaka kufanya kazi yangu lazima atokee. Na safari ilikuwa bado kidogo tu nimmalize. Lakini jini lile likatokea. Kakimbia, akataka kurusha makombora, nikaondoka. Kwa hiyo mkuu, kazi imekuwa ni ngumu sana.
Sasa hiyo kazi nitaifanya mwenyewe.
Sawa mkuu.
Nitapambana na hilo jini ambalo linazuia mimi kumpata Ibra.
Hakuna tatizo mkuu.
Yeye si jini, mimi ni mchawi niliyefuzu. Hilo jini ambalo linasababisha Ibra siwezi kumweka kwenye kiganja changu, nitapambana nalo. Yeye si jini, mimi ni mchawi niliyefuzu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Msanyani!
Hadi tate.
Abitate.
Marijani, marijani, marijani ya gusa gusa, marijani ya tembeza vikombe.
Palila mwanangu, palila kikolo jumbe. Jumbe jumbe kaiba mkundengwa. Kaiba mkunde. Umetumwa au umejileta mwenyewe?
Nitumwe na nani? Nimekuja kukuonya. Sihitaji mazoea na kina Ibra wala kumsaidia yule yale. Sijui unanielewa? Nitakufanya kitu ambacho hutakaa uamini. Wewe unanijua vizuri mimi?
Wewe. Sasa kama hujui, hapa ndio umejichanganya, umekuja hapa Handeni kilingeni kwangu, lazima nitakusambaratisha hayo.
Ndio.
Sasa nakwambia kwamba leo umeshindwa. Mbona umeondoka? Ila poa, ngoja nikufuate.
Hivi wewe ni mwanadamu gani ambaye umeshindikana? Husikii hata uchawi ukikuingia. Eti nimetuma vijana wangu lakini wamekushinda. Ila leo nimekuja mwenyewe. Mimi nimeagizwa na mjomba wako nije kukuangamiza.
Mjomba? Mjomba gani? Wewe unajua jomba zangu wewe?
Mjomba wako huyo huyo nifahamu.
Mjomba ambaye anaishi naye Dar es Salaam.
Ndio huyo.
Ah, mjomba sasa umezidi mjomba. Mjomba tunafuatilia mpaka mikoani. Na maana mjomba una mawakala. Mjomba una mawakala na wewe kama na maana imekuwa kampuni. Wewe. Ha. Ha. He.
Shangazi, sio kama najing'atang'ata, yani mimi ninachomaanisha ni kwamba nahitaji niwe mchawi kama wewe.
Mwana kakula! Mwana kakula! Ha! Yaani mwanangu, katika siku ambazo umeongea point ni leo.
Shangazi, hebu subiri. Hili jambo sio la kupiga vigelegele. Mimi nimekuja hapa mwenzako nimevurugwa. Yaani shangazi, hebu naomba mimi unipe madini, nipe madini. Kuna mtu mimi nataka nimalizane naye, nipe madini.
Sasa mwanangu, kitu cha kwanza, wewe unatakiwa uchukue mkoba wa baba yako wa kichawi. Tuko pamoja?
Ah, shangazi, mimi nataka niwe mchawi lakini sio mambo ya kubeba mikoba bwana. Sasa hivi mimi nabebaje mikoba?
Wewe si unataka kuwa mchawi?
Nataka fulu nondo.
Uchawi na sheria zake.
Ehe, natakiwa kufanyaje?
Sasa kwanza, siku ya leo ambayo umekuja kidogo sio siku sahihi ambayo naweza nikakutambulisha kwenye kikundi changu cha wachawi.
Shangazi, yani mimi yule jamaa ambaye amesababisha nimeachana na mke wangu, eh? Nimekutana naye. Kumbe yuko Tanga hii, yuko hapa Handeni. Hebu shangazi, hebu naomba uniingize. Niingize shangazi. Mimi nataka uniingize.
Kwani huyo jamaa anaitwa nani?
Yaani shangazi, nisikilize. Mambo ya jina hayo mimi simjui jina lake, lakini yule bwana nikimuona hivi namjua. Naomba uniingize, niingize.
Mwanangu, kweli uko tayari nikuingize kwenye
Mimi nataka uniingize shangazi, si nimeshakwambia.
Basi hakuna shida. Ila sasa mwanangu, siku ya leo sio siku nzuri. Nimekuja nikupangie siku ambayo nitakwambia uje tukutane kwenye kile kikundi changu cha wachawi. Ndio siku ambayo wewe nitakusajili upya.
Sasa ni siku gani? Yaani shangazi mimi shangazi hivi nataka hata leo mimi uniingize.
Tulia mwanangu, ushakubali kuwa mchawi, kila kitu kitakamilika.
Kwa hiyo ni lini?
Nitakwambia.
Shangazi, hebu fanya hima kwa sababu nimemuona hapa Tanga, kumbe yupo hapa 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 Handeni. Hebu mimi naomba uniingize nimalizane naye.
Usijali, nitakuingiza kwenye grupu letu.
Yaani mimi shangazi nataka yule nikishapata fulu nondo, nikawa na fulu mkoba kama Mwamnyeto, nataka nimgeuze geuze, yani awe kama kagozela gozela fulani.
Finyange yani.
Hey, hivyo. Kwa mimi naomba uniingize shangazi. Haraka iwezekanavyo naomba uniingize.
Unaona raha ya uchawi mwanangu?
Sijaiona, naomba unipe ili niingie nijue raha yake ikoje.
Utai.
Kwa sababu kabla hujanipa siwezi kujua raha yake.
Uchawi raha sana.
Naomba sasa unipe.
Usijali mwanangu.
Sawa shangazi.
Basi nitakwambia.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Sasa Bella, nadhani kigoda kimefika nyumbani. Nimeshakusaidia kazi yako. Hivyo basi mimi natakiwa niondoke.
Sawa sawa.
Au kuna la ziada?
Hakuna la ziada. Kubwa lililokuwepo, kigoda kifike nyumbani, kazi iishe.
Sawa.
Wewe umesikia chochote? Haujaona chochote pia? Sasa nisikilize. Iwe umeona ama haujaona, ole wako. Na kuanzia sasa hivi wewe utabaki humu ndani. Kuanzia sasa hivi wewe utabaki hapa. Hapa ndo nyumbani mpenzi wangu, yaani hapa ndo mazingira yangu ya nyumbani.
Nimepaona, lakini sasa baby, kwani tusiingie ndani? Eh?
Bwana, yaani leo leo tu umekuja hata kuingia ndani.
Ah ah.
Eh? Kweli jamani.
Kwamba mimi niishie nje.
Ah. Mimi mwenyewe huko nifaa, yaani nimekuambia tu kuja twende mpaka nyumbani, ukapaone nyumbani, lakini huko ndani utaingia siku nyingine. Yaani nimekuleta hapa kwa maana hivi, ili siku nyingine ukija usipotee.
Hapa mimi nitajisikia vibaya kweli. Nitaona kama vile mimi haunijali, haunipendi. Eh? Tuingie ndani bana.
Sasa nisikujali kwa sababu gani? Na wakati nimekutoa kote huko kote huko mpaka nimekufikisha hapa. Yaani hujajua lengo langu. Mimi nakupenda sana, yaani sana kwa moyo wangu, yaani wewe hey. Naona nikaamua niseme hivi, twende moja kwa moja mpaka upajue nyumbani ninapoishi mimi.
Basi tuingie ndani.
Mimi bwana kuingia ndani huko na nini?
Usinifanyie hivyo bana. Tuingie basi.
Wewe nilikwambia nini? Eh? Rudi ndani.
Daddy. Kwa ndio maana mimi nikikwambia tuingie ndani hutaki. Unaishi na huyu.
Hamna.
Huyu kibaka.
Nisikilize mpenzi wangu.
Huyu ni kibaka.
Nisikilize basi. Mimi nimekuleta kwa hiyo upajue nyumbani, lakini masuala yangu mengine niache mimi nitamaliza. Huyu sio kibaka.
Ni bwanako.
Hapana, sio bwana wangu. Sema tu, yaani kuna issue imetokea moja hivi. Mimi nadhani huwezi kunielewa haraka haraka.
Ah, nitakuelewa vipi hali ya kuwa mimi ulikuwa unanikatalia kuingia ndani? Eh? Atena huyu kibaka anatoka humu ndani. Baby, hebu nieleze, who's this guy?
Nisikize mpenzi wangu. Mimi ndio tutaongea baadaye. Nisikize.
Sasa kama unataka tuongee, naomba ondoke. Ondoka!
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usimfukuze, ngoja kwanza.
Ah, basi wacha niondoke.
Ah, usiondoke, usiondoke. Unaondokaje sasa jamani? Mimi hatujamaliza kuongea.
Unataka tuyamalizaje?
Mimi nataka wewe ndio uondoke afu tutaongea siku nyingine. Si umeshapajua nyumbani?
Mimi niondoke.
Eh.
Mimi niondoke.
Ndio.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Naomba ondoke. Naomba ondoke. Toka hapa. Nisikilize. Naomba unisikilize sana. Eh? Kwa nini unataka kunichanganya?
Mimi sikuchanganyi bwana, lakini kwa nini umemfukuza yule?
Unampenda?
Nisikize mpenzi wangu. Mimi yule simpendi, ila yule ni kigoda.
Kinini?
Hamna
Kigoda ndo nini? Mbona unazidi kunichanganya? Eh?
Yaani yule pale ni mtu ambaye yani
Kama kweli unanipenda.
Ndio. Basi sawa. Karibu ndani.
Tuwe utaniua huyu.
Wewe. Kwa bado wewe hujaondoka hapa Tanga, upo hapa.
Kwani ndugu yangu wewe unajikuta nani? Yaani unajikuta hii nchi ya baba yako hii, si ndio hivyo?
Yaani
Yaani wewe unajikuta kama hapa tupo DRC, wa huko asiende huku, wa huko asiende huku, si ndio manake? Kisa tu huyo mkeo huyo.
Matatizo leo nisababishia wewe bwana wewe. Kama shangazi yangu angekuwa ameniingiza mimi, kitu ambacho ningekufanya wewe, ningekuloga, yani ningekugeuza geuza wewe ukawa hata kama kigozela.
Cha ajabu uchawi uende kwa mentali.
Kwa hiyo wewe mentali
Ya, mentali mimi. Wewe ujifikirie mwanaume mwenzio katoka mbali amekuja huku na ana survive hivyo hivyo. Hujui naishi vipi, hujui nakula nini na majanga yangu hivi bado naishi.
huwezi ukanielezea mimi shida zako mpuuzi wewe. Yaani wewe umelala na mke wangu hadi asubuhi. Nimeachana na mke wangu, nimepitia matatizo. Alafu unaniambia mambo yako ya kijinga tena kula nini? Kwa hiyo unataka mimi ndo nikulishe?
Kwaona kaza sio? Yaani unajikuta hapo umekaza mwenyewe, umekaza.
Yaani ningeingizwa mimi, ningeingizwa.
Na utaingizwa kweli. Utapelekewa.
Unasemaje wewe?
Utapelekewa na wachawi. Eh. Wewe unataka kupelekewa?
Yaani mimi sio hata mambo ya uchawi, mimi hata ngumi naweza tukapigana ngumi hapa, unajua mimi hapa ni kwetu ujue.
Unarahisisha ngumi eh? Mimi sibishani na pisi za Tanga. Sibishanagi na pisi za Tanga mimi.
Kwa hiyo mimi pisi.
Wewe unajikutaje?
Alafu mwanangu unanichukuliaje wewe? Yaani wewe umekaa hapa una enjoy nini, unalala na wake za watu?
Yeah.
Eh?
Sasa
Umekuja hapa ni mgeni, uelewi hata unakula wapi, juzi unaniombaomba, sasa hivi
hii nchi iko huru. Hii nchi iko huru. Popote pale nchi iko huru. Au unataka kunipiga piga mikono mimi ya kijinga mimi.
ujue utanipa kesi.
Wewe unanichukuliaje kwani?
Utanipa kesi ujue wewe.
Kesi gani mtoto mrembo tu wewe, kesi gani?
Alafu wewe jamaa mimi ah, wewe kweli.
Nini wewe?
Wewe simama wewe. Mimi nakuwa kapotea tena njia kweli hapa.